Kwa hiyo katika changamoto ambazo tunazo ni kwamba sasa hivi katika soko la mbolea hizi za organic linakuwa, na ukiangalia kwa sisi uzalishaji wetu bado uko chini, kwa sababu kwa sasa hivi tunaweza kuzalisha kama tani 2000 kwa mwaka, na ukiangalia kwa mahitaji ya soko la mbolea za organic inaenda ni kama tani 20,000 kwa mwaka. Kwa hiyo eneo ambalo tuko kwa sasa hivi bado ni dogo, na kwa sababu soko linazidi kukua, kwa hiyo na sisi tunahitaji pia kutanuka kwenye kuweza kukua zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unatanuka kuna vitu vingi utahitajika, utahitaji eneo, utahitaji resources tofauti tofauti. Yes, labda changamoto nyingine ni kwamba kwenye upande wa soko unakuta uamko wa watu kutumia hizi mbolea za organic bado upo chini. Kwa hiyo unakuta tunatumia nguvu nyingi sana kwenye kuelimisha watu waweze kutumia hizi mbolea za organic, kwa sababu watu wengi bado hawajajua nini maana mbolea za organic, matumizi yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani pia serikali ingeweza kutusaidia kwenye kuweza kufanya tuseme tunasema kutengeneza ile awareness ya watu kuweza kuelewa hizi mbolea za organic, faida zake kwenye udongo, kwa sababu kwa tafiti zinasema kwamba ardhi ya Tanzania inaendelea kushuka rutuba zake. Hata ukiangalia, hata ukiuliza watu wa zamani wanakuambia kweli shamba hili sasa hivi halitoi, zamani lilikuwa linatoa, lakini ni pia kutokana na rutuba imepotea kwenye udongo. Kwa hiyo matumizi ya organic yatasaidia sana kurudisha rutuba ya udongo, na mwisho wa siku mkulima akaweza kupunguza kiwango kikubwa cha kutumia mbolea, na mwisho wa siku yeye mwenyewe itamsaidia kwenye gharama zake za kupunguza matumizi ya mbolea.
Na urudie tena.
Uzalishaji wa mbolea katika viwanda hivi bado ni mdogo sana ukilinganisha na mahitaji ya nchi nzima. Karibuni ni 6% tu ndio tunaozalisha kwa ndani, 94% yote inatoka nje. Sasa hii ndio inayochangia kuwa na bei kubwa ya mbolea zinazoenda kule kwa wakulima. Lakini jitihada kubwa ya serikali ni kuzidi kuhamasisha wawekezaji kuwekeza zaidi kwenye ujenzi wa viwanda vya mbolea hapa nchini ili kuweza kupunguza gharama za mbolea kwa mkulima, kwa sababu lengo la serikali na niseme lengo la mamlaka ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha upatikanaji wa mbolea bora kwa wakati na kwa bei nafuu kwa mkulima. Tazari kulifikia hilo ni kwa kuhakikisha kwamba tuna uzalishaji wa kutosha wa ndani, tusitegemee zaidi uwezo wa nje. Uzalishaji wa ndani tunasema kwamba wawekezaji waje kwa sababu fursa zipo nyingi. Kwanza, mahitaji ya mbolea bado ni makubwa, alafu ukiangalia idadi ya watu ambao wanatakiwa kuwalisha ni wengi. Ili uweze kufanikiwa kuwalisha lazima uongeze uzalishaji. Na kuongeza uzalishaji pamoja na kutumia mbolea. Viwanda vimezidi kuongezeka, tunahitaji malighafi ambazo sehemu kubwa 65% ya viwanda hivi vinahitaji malighafi za kutoka viwandani. Alafu pia kuna masoko ya nje ya Tanzania ambayo pia yanategemea mbolea kutoka Tanzania au ambazo zingine zinazoingia kutoka nje pia zinasafishwa kwenda nje. Kwa hiyo kama mbolea hizo tutazalisha pandani, ni wazi kwamba soko la ndani lipo na pia soko la nje pia lipo, na hii itatusaidia zaidi sana kwenye kupunguza bei ya mbolea kwa mkulima.
Ni wito wangu mimi kwa mkulima kwamba anapokwenda kwenye duka lolote la mbolea lazima ajue anachoenda kununua ni mbolea kwa ile hitajio analolihitaji, kwa sababu hizi mbolea zinapokuwa zimetengenezwa mahususi kufuatana na aina ya zao unalotaka kulitumia. Kwa hiyo wakati mwingine mkulima anaenda dukani kwenda kununua, anakuta yeye anasema mimi naagiza tunahitaji mbolea aina fulani. Sasa la msingi ni hilo kwamba unapoenda kununua mbolea yoyote ambayo unataka kutumia shambani, lazima ujue hii mbolea unaenda kuitumia kwa zao lipi. Hiyo ndio wito wangu mkubwa. Na waache sasa kununua mbolea kiholela, kwa sababu sheria za nchi zinamtaka mwananchi anaponunua mbolea anunue mbolea ikiwa katika mfuko. Asinunue mbolea kama anakuta mfuko ananunua kirejareja kwa ajili ya kilo, hapana. Hiyo inakuwa mbolea haina ubora. Lakini kingine cha kutizama unapokuwa unanunua mbolea, pamoja na kujua aina ya mbolea na zao unalotaka kwenda kutumia, pia waangalie mwisho wa matumizi, tarehe ya mwisho wa matumizi ya mbolea. Wakati mwingine unaweza kununua mbolea kumbe wakati mwingine imepitwa na wakati. Sasa na hilo ni wito wangu kwa wakulima kwamba tusifanye tu kilimo kile cha kiholela cha mazoea cha kwenda dukani kununua mbolea. Pata pia ushauri wa wataalamu wetu, kwa sababu maeneo yote nchini sasa hivi na kila halmashauri tunao maafisa ugani ambao wao ni mahususi, na pia hata pale kwenye maduka ya wauzaji wa mbolea mara nyingi serikali inasisitiza kwamba anayeuza mbolea lazima awe ni mtaalamu anayejua habari ya mbolea. Asipelekwe tu mtu dukani ambaye pengine anapokuja kuuliza swali lolote la kitaalamu anakuwa hajui chochote.